Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupa. Naam, habari zetu kama unavyojua ni zile habari za kweli, habari za uhakika na habari ambazo kiukweli wanasema zimethibitishwa na ziko katika viwango vikubwa sana ambavyo kiukweli mtazamaji wetu wewe unatakiwa uangalie nini bora tunachokupa, na sisi tupo kwa ajili ya kukupa kitu bora muda wote. Kinachoendelea katika ile inaitwa timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam. Kiukweli wanasema ni mambo mazuri ambayo kiukweli yanaleta furaha kama sio hamasa kwa wachezaji na benchi lote la ufundi la timu ya Yanga. Sasa wanakuambia baada ya mwenyekiti wa klabu ya aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, hapa tunaongelea Yusuf Manji, Mheshimiwa Yusuf Manji, baada ya kuisaidia Yanga alipokuwa Moshi milioni 200, kiukweli wanasema imetokea kuwagawa watu, viongozi na wachezaji na benchi lote la ufundi ila hasa katika uongozi wa timu hiyo, kwani wengi wanajiuliza alikuwa ni mwenyekiti aliyepita, kwa nini anajitoa sana kwa sasa kuhusiana na mambo ya pesa? Lakini wengi wanasema kwa sababu timu ya wananchi kila siku tunasisitiza kwamba mwekezaji ni mwananchi mwenyewe, lakini si unajua mambo ya madaraka ni kwamba baada ya kuonekana kabisa kwamba kwa sasa amekuwa karibu sana na timu ya Yanga Yusuf Manji, wengi hasa uongozi uliopo madarakani umepatwa na shaka na sintofahamu nyingi ambazo kiukweli Kiswahili Swahili tunaweza kusema mambo ya wivu au nini, lakini hatuwezi kujua lakini nini kinaendelea. Lakini hiyo ndio uhalisia unaoendelea katika soka kwamba pesa za Yusuf Manji alizozitoa inaonesha kabisa zimeanza kuigawa timu ya Yanga, kwani inaonesha kabisa kabisa kwamba wameanza kupata sintofahamu ambayo inawapa mashaka kuhusu nini kinaendelea Yanga.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.